Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Hii ni kufuatia kwa collabo au international collaboration ambayo inamhusisha HARMONIZE pamoja na msanii kutoka Kenya ambaye anafahamika kwa jina la Otile Brown. Sasa HARMONIZE na Otile bwana, tunafahamu kwamba kuna vitu vimekuwa vikitokea kama tokea mwaka jana waliahidi kwamba wataachia kazi na of course mwaka huu hapa siku ya jana wameachia video yao ambayo inakwenda kwa jina la Woman. Ngoma ni ya Otile Brown lakini ameshirikishwa humo ndani HARMONIZE, na HARMONIZE ameua, amesiliba vilivyo katika verse ambayo wameshirikiana wawili hao. Lakini pia vile vile kutokana na mafanikio ya ngoma hiyo inasemekana kwamba sasa hivi hapa Tanzania iko namba 2 on trending, lakini Kenya inakimbiza kwa upande wa YouTube. Lakini pia vile vile at the same time ni kwamba Wakenya wametokea kumkubali sana HARMONIZE kwa uwezo ambao ameufanya na pia vile vile kwa ushirikiano ambao ameonyesha baina yake yeye na msanii wao kutoka kule Kenya Otile Brown. So Wakenya wamemappreciate sana HARMONIZE, na kufuatia hilo basi kuna moja kati ya comment ambazo zimesambaa sana mitandaoni ambazo kuna jamaa huyu ambaye anaitwa Lawrence underscore triple underscore Lau triple underscore. Huyu jamaa yeye amekuja ameweka comment ambayo imesambaa sana siku ya leo mitandaoni kuhusiana na hii situation, ambapo amedai kwamba amezungumzia moja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi vizuri, wanafanya vizuri kule Kenya, mfanyabiashara pia ni mjasiriamali, anafahamika kwa jina la Akothee, moja kati ya marafiki wa karibu sana wa Zari the Boss Lady. So yeye pia ni msanii pia wa mziki wa kule Kenya, lakini sasa kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba kuna Mkenya amepost amesema kwamba bwana tunaombeni A wa Tanzania ATZ, yani akiwa anamaanisha kwamba wa Tanzania watupe HARMONIZE, tuwape Akothee for free. Yani wanatamani HARMONIZE abadilishe uraia awe Mkenya, watupe msanii wao huyo Akothee for free. Hiyo ni moja kati ya posti ambazo zimesambaa huko mitandaoni. Sasa watu hapa Bongo pia wameposti hiyo. Kwa mfano Mamlicho naye ameposti akasema kuhusiana na hiyo issue kwamba Wakenya wanamuomba HARMONIZE alafu wao watupe sisi Akothee for free. Huyu hapa Mamlicho amesema kwamba bwana, hapana, kwa kweli Gigy Money anatutosha kabisa. Wao wamedai hivyo kwamba hawamtaki Akothee, Gigy Money anatutosha huku Bongo. Lakini pia vile vile kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bongo Trending Habari amesema bwana, nyie wa Kenya wanasema tuwape HARMONIZE alafu wao watupe Akothee bure, mko tayari? Ameuliza hivyo. Sasa wabongo wamefumuka kuja kujibu hiyo posti, ambapo watu kibao wamekataa, wamesema bwana, kwa kweli hapana, Gigy Money yupo anatutosha, labda watupe Otile Brown kama kifungashio. Kuna mtu mwingine akasema bwana, hapana, labda wamchukue Harmorapa. So hizo ni baadhi ya comment. Ukiwa kama mdau unazungumziaje hilo, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.